Na Collins Shitiabai kutoka Kitale, ambapo baadhi ya vijana ambao wengi tu wametoka vyuo vikuu, taasisi mbalimbali, wamehitimu na mpaka sasa hivi nasikia kilio chao ni kwamba imekuwa vigumu kupata ajira. Sasa sijui ni ajira gani walikuwa wanategemea kupata kutoka serikali ya kaunti ya Trans Nzoia. Collins.
Nimrod, kama ulivyosema, wengi wa vijana tayari wamehitimu katika taaluma mbalimbali, lakini wamefika hapa kuweza kuongelesha waandishi wa habari kuhusiana na malalamishi yao kwamba licha ya wao kuhitimu ama kutumia muda wao mwingi katika kusomea taaluma mbalimbali, hawajapata fursa kikamilifu ya kupata kazi hizo, na pia wanatilia shaka bajeti ya mwaka huu iwapo serikali imehusisha vijana ama imewatengea fedha ya kuweza kuanzisha biashara ndogo ndogo katika eneo hili. Ndazungumza na baadhi ya vijana hapa watuambie, je, wameweka mikakati gani ili kuishinikiza serikali ama kuhakikisha kwamba katika bajeti ya mwaka 2019 mwaka 2020 vijana wanahusishwa na pia vijana wanaopata nafasi za kazi wasiweze kujihusisha katika masuala yanayochangia uvujaji sheria katika taifa hili. Hebu tuambie, nyinyi mmeweka mikakati gani ili kuhakikisha mnaishinikiza serikali vijana wanapata nafasi za kazi katika bajeti ya mwaka huu, pia wanapata pesa za kuwezesha au kufanya biashara na kujihusisha na masuala mengine?
Asante sana. Kwanza kabisa jina langu ni Obed Mwale Mahanga na mimi ni MCA wa eneo la Matisi. Kando na hiyo, mimi ni mwanaharakati wa masuala ya vijana. Siku hii ya leo tumekusanyika hapa vijana, viongozi wa vijana kutoka kaunti tofauti tofauti katika nchi yetu ya Kenya, na ningependa kusema ya kwamba ama kweli vijana wamepitia changamoto mingi, mingi sana ambayo inawakuza katika maisha, kubwa zaidi ikiwa ukosefu wa kazi. Na sisi tumesema ya kwamba hatutaketi chini na kulalamika tu, ila bali tutasimama na kuitisha viongozi wetu na pia government ya county na pia ile ya national government iweze kutufanyia kazi. Kama vile nilivyoulizwa hapo awali ya kwamba ni nini tumeweka mbele ili tuhakikisha kwamba vijana wanahusishwa vizuri katika uongozi. La kwanza ni kwamba tumeunda muungano ambao unaitwa G2 Alliance, hiyo ni Generation Tomorrow Alliance. Hii ni alliance ambayo inazungumza na vijana, tunahusisha katika mambo ya budget making process, tunahusisha katika mambo ya uongozi, na tunataka vijana wachukue nafasi yao kwa masala ya uongozi na kwa maswala pia ya kazi katika government zote. Kando na hiyo, tulipokuwa tunatoa press briefing, tumezungumza na president wetu wa nchi yetu ya Kenya ya kwamba aweze kutangaza ukosefu wa kazi kama national disaster na national government iweze ku allocate enough funds ama pesa za kutosha kwa ili janga ambalo limetukumba sisi kama vijana na tuweze kutatua matatizo hiyo. La mwisho kabisa pia tunaomba wizara ya vijana kutoka kule Nairobi, haswa kwa sababu mambo ya vijana haijagatuliwa. Tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba wacha maneno ya vijana igatuliwe, tukuje huku mashinani tuweze kujitetea tukiwa mashinani. Asante sana.
Okay, ni karibu vijana wangapi ambao wamehitimu katika taaluma mbalimbali na bado hawajapata nafasi za kazi katika kaunti ya Trans Nzoia? Na je, mmeweka mikakati gani kuhakikisha vijana hawa wanapata taaluma ama wanapata kazi ili kuweza kujikimu kimaisha?
Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba takriban vijana 100,000 wanahitimu katika university level kila mwaka, lakini kwa hao 100,000 ni wakumi tu ambao wanafaulu kujinyonga kwa sababu hawana kazi. Na ningependa kusema ya kwamba hapa Trans Nzoia County, kwa wale ambao wote wamesoma tukiwa tumejisanya hapa, hakuna yeyote ambaye anapata kazi. Ni kwa sababu hali ya uchumi imekuwa mbaya sana.
Sasa nimeona mmetoa makataa kwa waziri pia wa vijana humu nchini kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi za kazi. Licha ya makataa hayo, nyinyi kama vijana pia mnafanya nini ili kupata kazi hizo?
Asante kabisa. Majina yangu naitwa Bruce Cheti, nikiwa kiongozi wa vijana. Ningependa kusema kwamba pia sisi kama vijana tumeweza kujituma, tumeweza kujileta pamoja licha ya sisi kutoka katika vyama tofauti tofauti vya kisiasa, licha ya sisi pia kutoka katika mirengo tofauti tofauti na pia vile vile kabila tofauti tofauti. Tumesema kwamba tuje sisi sote pamoja, na safari hii tumesema ya kwamba imeanza. Tumesema ya kwamba tutatembea moja kwa moja kuhakikisha kwamba sisi zile haki zetu za vijana zimeweza kupatikana. Na leo hii pia ningependa kurai bunge za kaunti na pia vile vile bunge za kitaifa ya kwamba mambo na masuala ya vijana pia naweza kutunga sheria ili ya kuweza kusaidia vijana ambao wanafanya biashara, vijana ambao wanafanya ukulima na pia vile vile vijana ambao wako katika vyama vya kisiasa.
Kama ulivyosikia ni vijana ambao wanalia, wanasema kwamba licha ya wao kutumia muda wao mwingi katika elimu kusomea taaluma mbalimbali ndiposa waweze kujipatia nafasi za kazi na waweze kutumikia taifa fauka ya kuweza kujikimu kimaisha, Wengi wao bado wamesalia manyumbani na wengi wao pia wametumika katika visa vya uvunjaji sheria. Hii ni kutokana na ukosefu wa kazi au fedha za kujikimu kimaisha. Hivyo basi wanaitaka serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba vijana hawa ama vijana ambao wamehitimu katika taaluma mbalimbali waweze kupata nafasi za kazi na pia waweze kuchangia katika ujenzi wa taifa hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Nimrod Tabu pale studioni.